Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZARI the Boss Lady.
Yep.
Leo bwana, siku ya Jumatatu, na tunafahamu bwana, kila Jumatatu waga anaandika jumbe tofauti tofauti ambazo zinatupa ile positive start ya wiki pamoja na ya mwanzo wa wiki, au sio?
Sawa. Okay. Sawa. Okay.
Sasa wanasema it's a Blue Monday. Unajua maana ya Blue Monday?
Hapana.
Blue Monday, sawa? Wanasema hivi. Kwanza hebu ngoja niingie hapa Google. Blue Monday wanasema ni Monday, ni Jumatatu ya Januari. Yaani waga ni wanatafasiri kwamba ni Jumatatu ya Januari.
Sawa.
Ni Jumatatu ya mwezi wa kwanza, especially ile siku ya tatu. No, ile wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza.
Sawa.
Ile wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza, yani ile Jumatatu ya wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza.
Sawa.
Hapo sijui unanielewa?
Nimeshakupata, maanake wiki ya kwanza inakata, ya pili inakata, ile ya tatu sasa.
Ehe, ile Jumatatu ya wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza. Wanasemaga hiyo ndo waga ndo tunaita Blue Monday yenye uhalisia. Ni kwa sababu gani?
Sawa.
Wanasema kwa sababu inakuwa na sifa za mtu kwamba wanasema kwamba inakuwa na sifa za mtu aliyekata tamaa au mwenye huzuni.
Okay. Mwenye huzuni.
Kwa sababu anasema kwa sababu hiyo siku ndo wanasema kwamba inasifika kama siku ya kukatishwa tamaa kwa mwaka wote.
Kwa hiyo maanake hizi zingine, kwa mfano leo ni mwezi wa tatu, sio Blue Monday
Inakuwaga ni bata, sio Blue Monday. Ile Blue Monday ya wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza wanasema inakuwa ni Blue Monday kwa sababu inakuwa ina zile sifa za mtu kuwa amekata tamaa, mtu mwenye huzuni, mtu mwenye nini, siku ya mtu mwenye kukata tamaa, siku nini, katika siku zote za mwaka.
ya wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza. Sawa.
Ile Blue Monday ya mwezi wa kwanza wiki ya tatu. Je, ni kweli sasa?
Okay. Sasa hapo kujua sasa kwamba labda hiyo kwa sababu imetoka, kwa inabidi sasa kwenda kuangalia.
Au kwa kifupi wanasema kwamba Blue Monday ni ile Jumatatu ambayo mtu unakuwa umekata tamaa, una huzuni kwa sababu unarudi tena kazini after weekend kwa imeisha.
Okay. Kwa na mara nyingi sana huwa ndai kwamba siku ya Jumatatu ni siku ambayo huwa watu wengi hata ufanisi wa kazi huwa sio mzuri. Ufanisi wa kazi pia Jumatatu, watu kuchelewa makazini hivyo yani. Kwa hiyo Jumatatu inakuwa ni siku ambayo kunakuwa kuna kazi nyingi, lakini vile vile hizo kazi maofisini hazifanyiki kwa ufasaha kwa sababu mtu anakuwa na kichwa bado kiko hakijakaa sawa.
Okay. Kwa maana yake Blue Monday ni Jumatatu ambayo mtu ile siku anakuwa amekata tamaa au anakata tamaa kwamba narudi tena kazini nimetoka kula bata.
Sawa.
Au sawa sawa hapo hivi kwamba wanasema kwamba waga ni Jumatatu ambayo inakuwaga yani ile Jumatatu ya mwezi wa kwanza wiki ya tatu, kwa sababu ile siku inakuwaga ndo siku ambayo inakuwa na wingi wa huzuni katika siku zote za mwaka.
Sawa.
Blue Monday.
Kwa inabidi kuja kuangalia hiyo siku mwakani, endapo Mungu anisaidia nikafika salama, basi nitaishi nalo kwamba itakuwaje hiyo siku.
Okay. Uje ucheki vizuri. Sasa kwamba it's a Monday, ZARI the Boss Lady sasa huyo anasema kwamba leo ni Jumatatu tena. Mungu wa mbinguni, asante kwa kutupatia tena brand new day and a week. Anasema jina lako litukuzwe sana. Asante sana kwa baraka na upendo, baraka na neema. Na anasema asante kwa kutuamsha asubuhi hii na kuendelea kutufanya tuwe salama kwa usiku wote.
Sawa.
Anasema tutaendelea kuwa watu wenye kukutukuza kwa upendo pamoja na imani tuliyoweka juu yako Mungu. Anasema tunaomba uweze kutuma malaika zako waweze kutulinda siku zote za maisha yetu. Anasema kwamba waponye wale wote ambao mioyo yao imevunjika, waguse wale wote ambao, waponye wale wote ambao wanaumwa, wa comfort wale wote ambao wanahitaji kukomfortiwa, lakini pia wabariki wale wote ambao wana financial needs ya wale mahitaji ya
Fariji. Mahitaji ya kiuchumi, kipesa.
sema kwamba in the mighty name of Jesus Christ Amen.
Sawa.
With love, Z the Boss Lady.
Sawa sawa. Maneno mazito sana akiombea kwa sababu wiki mpya tunaendelea na mapambano kama kawaida. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atuweke sana tuweze kufanikiwa na kufikia malengo yetu. ZARI the Boss Lady akiendelea kuombea watu. Siku hizi ameshaacha kabisa yale zamani kuwa ni mtu aliyekuwa anaandika caption za kuhusiana na Mungu sana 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 sana, na alikuwa anaonekana anaenda kanisani hivyo, lakini siku hizi kama vile kashapunguza. Huenda atakuwa anaenda kanisani lakini hataki kuwa anatupostia kwamba nimeenda kanisani kukuaminisha wewe naenda kanisani. Na huenda sasa hivi kashabadilisha, ila zamani alikuwa ni mtu wa hivyo ZARI the Boss Lady.
Bwana Zari, mtu mwema sana. Afasi kanisani vipi?
Ndio hapo nataka kuongea sasa hivi, yani nimetoka kuongea kwamba kanisani haoni.
Kanisani imeshakuwa shida.
Anaweza kuwa anaenda lakini sio lazima aposti kuonyesha kwamba anaenda kanisani. Unajua sometimes kufanya vile ni kama vile una show kwamba na mimi naenda kanisani. Ile kama unaenda kanisani, unaenda msikitini, unajipitisha sehemu na kuna jamaa anaenda na msikitini kuswali huyu, anaenda kanisani kusali. Sometimes unaenda tu hivyo, haina haja ya kuanza kuaminisha kila mmoja kwamba mimi huwa nasali. Hiyo ni sehemu, ni wewe, ni siri yako na Mwenyezi Mungu na waumini ambao unakutana nao kanisani.
Labda aliamua kuficha kwa sababu hayahusu sana mashabiki.
Sasa ni sehemu yako ya maisha, ni ibada, ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo inabidi ufanye hivyo, uende ukaswali, ukafanya nini, lakini sio kwamba kila mtu umfanye kitu kwa kumuonyesha mimi nafanya nasali, mimi nafanya nini. Sidhani kama kuna faida yoyote ya kumuonyesha mtu kwamba anaenda kanisani.
Haya bwana. Zari baada ya kuandika hivyo, naona pia amekuja kupost hapa picha akiwa na marafiki zake hapa kwenye akaunti yake Instagram. Nadhani ni ile siku ya hii ni ile siku ya nani lile Opulent Model South Africa.
Mami. Yeah.
Alikuwa kumbe alipiga picha nyingi sana huyu dada.
Napenda picha Zari. ZARI katika watu ambao wanapenda picha ni miongoni mwa wadada ambao wanapenda sana mapicha picha nini nini sana. Wafikia hadi kina Kifesa walikuwa wanalalamika yani hawatulali, mambo ni mengi sana. ZARI anataka picha saa 10.
Asubuhi mtu ukiamka.
Yani kanipiga picha yani kwa sababu unaona ZARI akiamka kwenda kazini, hataka apige picha, anafanya achukue video, fanya kwa kama kuna mtu ambaye anafanya kazi, labda anafanya kazi ya mume wake, lazima awajibike kufanya hizo kazi zote. Kwa ZARI ni mtu ambaye anapenda sana mapicha picha, ni hatari.
Bwana, si tusiongeaje sana bwana. Wewe sijui una maoni gani hapo ulipo, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.